Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tumekuwa tukiambiwa kila siku kwamba ajira kwa watoto wadogo hazitakiwi, haswa ajira za watoto wa majumbani ambao wengi tunakuwa tunaajiri wanafunzi. Leo kwenye meza zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge, Nitetee Foundation, tuna kesi za mabinti ambao wako watatu na waliletwa mjini kufanya kazi ingali wakiwa bado ni watoto. Niko nao kwenye meza zetu na tumekabidhiwa na ofisi za ustawi wa jamii ili tuweze kuwasaidia. Watoto hawa wameletwa kutoka Kigoma, tutakwenda moja kwa moja kuongea nao. Mbele yangu ninao wawili wakiwa na mtoto mdogo ambaye ni mtoto wa moja ya mabinti hawa. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, tuungane moja kwa moja kwenye hili ambalo limefika mezani kwetu siku ya leo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Basi mtazamaji, kama nilivyokuambia, nina mabinti hawa ambao unaona mbele yetu ni mabinti ambao wametoka kijiji kimoja pamoja na ambaye hayuko pamoja nao, lakini tutakwenda kujua yuko wapi na kwa nini walifika Mwanza. Kisa kamili wanacho wao. Hamjambo?
Hatujambo.
Poleni na misukosuko iliyowapata, lakini pia karibuni. Wewe unaitwa nani?
Asante. Naitwa Daines Raphael.
Daines Raphael. Na wewe?
Naitwa Antonia Sadok.
Antonia Sadok. Nimependa Antonia, unaongea vizuri kwa sauti. Antonia, karibu.
Asante.
Wewe una miaka mingapi?
15.
15. Na wewe?
19.
Na yule ambaye yuko nyumbani?
Na miaka 12.
12, ambaye yeye ndo anafanya kazi za ndani.
Eh.
Hebu nihadithie kisa kizima, Daines, kwa sababu Daines wewe ni mkubwa, si ndio?
Ndio.
Hebu niambie ilikuwaje mpaka mmefika hapa.
Kwa majina naitwa Daines Raphael. Natokea Kigoma, wilaya ya Uvinza, kijiji cha Kazuramimba. Wakati mimi nilitokea Kazuramimba na rafiki yangu, nikaenda.
Huko Kazuramimba mlikuwa mnakaa na nani?
Nilikuwa nakaa na mama yangu. Nikaondoka na rafiki yangu, tukaenda kutafuta kazi kijiji cha Lugufu, ambaye ndo kwa dadake na John.
John ni nani?
John ambaye ndo huyo aliyetuleta huku.
Anaitwa John nani?
John Dea.
John Dea.
Eh.
Ambaye anafanya yeye kazi gani?
Kazi yake sijui anafanya kazi gani.
Mlitoka nyumbani mkaenda kwenye hicho kijiji ambacho mlienda kufanya kazi, na mlikuwa mnafanya kazi kwa nani?
Tulikuwa tunafanya kazi kwa dada yake.
Kazi gani?
Kazi ya mgahawa. Ndio tumefanya kazi hapo mwezi mmoja.
Mkiwa wangapi?
Tulikuwa wawili.
Wewe na nani?
Mimi na kuna mdada nilikuwa naye wa kule kule. Tumefanya kazi hapo mwezi mmoja. Akatuambiaje, twendeni kijiji cha pili nikafungue mgahawa, mtakuwa mnafanya kazi kwangu. Tukasema sawa.
Kwa hiyo pale aliwachukua kwa kuwatorosha, si ndio?
Tukaondoka pale tukaenda kijiji cha pili ambacho kinaitwa Mwamila.
Ambapo pale mlipotoka wala mkuaga?
Hamna.
Na mliondoka saa ngapi?
Tuliondoka tu. Tuliondoka jioni. Tuliondoka jioni. Asubuhi wakatusubiria, hatukurudi tena. Kama kesho asubuhi ndo tukaondoka kijiji kinachoitwa Mwamila. Tulipofika kule akatupangishia vyumba viwili. Nilikuwa mimi na rafiki yangu na huyu hapa mdogo wangu. Tumekaa pale kama mwezi mzima ndo akafungua mgahawa. Amefungua tukafanya kazi mwezi mmoja. Akasema tuondoke twende Mwanza.
Huko Mwanza naenda kufungua hoteli, mtakuwa mnafanya. Rafiki yangu akasema mimi siondoki, unilipe mshahara nibaki. Akamlipa akabaki, mimi ndo nikaja na mdogo wangu. Tumekuja, tumefika, akatupangishia chumba Ghana. Tukakaa kama tumekaa miezi miwili. Namuuliza mbona kazi tulioifuata sioni? Anasema kazi subiri, kazi ipo, nivumilieni kama wiki moja nitakuwa nimeshafungua. Tukasema sawa, tumesubiri hamna.
Ukiwa na nani hapo?
Nikiwa na mdogo wangu.
Na yule watatu?
Yule watatu anaishi kwake.
Anafanya nini kwake?
Anamfanyia kazi za nyumbani.
Ambaye ana miaka 12.
Ndio. Ndio juzi juzi akaniambia inabidi upike chakula wewe unaenda kutembeza mjini. Nikamwambia mbona hiyo kazi ni ngumu, hatukuelewana hivyo, mimi sitoweza. Akasema wewe jaribu, ukishindwa basi. Nikajaribu. Siku ya kwanza nikaleta, sikufanikiwa kuuza, nikarudi.
Ukarudisha chakula chote?
Nikarudisha.
Kilikuwa ni chakula gani?
Ilikuwa ugali na wali.
Ugali na wali na mboga gani?
Na dagaa. Nikarudisha, nikamwambia mimi sijafanikiwa kuuza, hii kazi naona ni ngumu, afadhali ungefungua kama ulivyoniambia toka nyumbani. Akasema, nikamwambia hii kazi naona ni ngumu, kama ufungui mimi naomba unisaidie nauli turudi nyumbani kwa sababu hii kazi siwezi. Akasema mimi nauli sina. Kama unataka nauli tafuta mwenyewe, tafuta kazi ufanye, mimi nauli sina na chumba mnachokaa kodi imeisha, bado wiki moja iishe.
Hiyo kodi alilipa lini?
Alilipa mwezi wa 4.
Ndio mlikuja mwezi wa 4?
Akasema kodi imeisha, inabidi mtafute kazi mfanye. Mwe mnafanya kazi huko kwa mantilie, kama mnalipwa 2000 ndio mlipe kodi mpate hela.
Hebu nikurudishe nyuma kidogo nani Dennis. Wakati amewaweka kule kwenye kile chumba, nani alikuwa anawapa chakula?
Alikuwa anatutumia 3000.
3000 kila siku? Ambapo 3000 mlikuwa mnailaje?
Hiyo 3000 tulikuwa tunanunua mkaa wa 500, unga na dagaa. Ndio tunapika tunaona kula.
Wote watatu.
Ndio tukaishi hivyo, nikamwambia maisha mimi siyawezi, naomba unisaidie nauli nirudi nyumbani. Akasema nauli sina, tafuta mwenyewe kazi utajua mwenyewe. Ndio jana tumeenda kwake, tumeongea, naambia kuhusu nauli, naomba unisaidie nauli turudi. Afu huyu ni mwanafunzi, mama yake kasema inatakiwa arudi shule.
Yupi sasa mwanafunzi?
Ambaye yuko kwake anayemfanyia kazi za nyumbani. Nikasema huyo ni mwanafunzi, mama yake kasema inatakiwa arudi shule. Akasema hawezi akarudi, huwezi ukamlazimisha kurudi. Akamwambia yule mtoto maneno kwamba wakija hapa wakupa simu, ongea na mama yako. Mwambie mama yako mimi sitaki shule na siji.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Nilipofika pale nikampa simu, akaongea na mama yake, akamwambia kama alivyoambiwa. Akasema mama, mimi siwezi kurudi huko, sitaki tena shule, mimi sisomi.
Alikuwa darasa la ngapi?
Alikuwa darasa la pili. Akasema sirudi tena shule. Nikanyamaza tu, akakata simu. Nikamwambia kama umegoma huyo asiondoke, basi tusaidie sisi wawili tuondoke.
Akasema sina nauli, katafute nauli mwenyewe uondoke. Mimi nauli ya kukupa sina. Na kile chumba nakuja kukabidhi leo, ambayo ndo leo. Nakuja kukabidhi kesho jioni. Kwa hiyo nyewe mtajua pa kwenda.
Mlivyotoka kwake mkaenda wapi?
Tulivyotoka kwake asubuhi leo tumeenda kwake. Tumefika kwake tumekaa tukakuta hajaamka. Alivyoamka akatukuta sebleni. Tukamwambia anko tumekuja. Mmekuja kufanya nini? Nikamwambia si ulituambia jana tufate nauli? Akasema mimi sina hela, ondokeni hapa, sitaki kuwaona. Tukakaa, akaniambia ondokeni, piteni muondoke, sitaki kuwaona hapa. Tukanyanyuka tukaondoka. Tulivyoondoka ndo tumekutana na yule kaka. Akatuuliza mnaelekea wapi? Tukamwambia tunaelekea huku Ghana. Kwa nini mnatembea? Ndo tukamuelezea. Akasema pandeni twende.
Kwenye gari? Alikuwa na gari?
Alikuwa na gari. Tukapanda, nikamuelezea, akasema nipe namba ya huyo mtu, nikampa. Akampigia. Alivyompigia akamwambia kuna watoto uliowatoa Kigoma. Kuna watoto uliowatoa Kigoma wamefika huku, kwa nini unawageuka? Akasema kwani we ni nani? Nitolee ujinga.
Akamtukana huyo kaka?
Akamwambia we jibu swali, uliwaleta hujawaleta? Akasema, akamuuliza uliwaleta hujawaleta? Akasema niliwaleta. Akasema basi. Yule kaka akakata simu. Akatupeleka mpaka polisi. Polisi ndo nimefika naelezea. Tumekaa pale tukaambiwa tusubiri. Ndo tumesubiri wakatuleta huko.
Poleni sana.
Asante.
Yule aliyebaki anaitwa nani?
Anaitwa Sifa.
Na Sifa nani?
Sifa Jose.
Sifa?
Sifa Jose.
Na wewe nani? Wewe Antonia. Wewe umemaliza darasa la 7?
Eh.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Shule ya Kamchele.
Eh?
Kamchele.
Na wewe ulikuwa umeshafanya kazi siku za ndani kwa mtu mwingine yeyote?
A.
Hujawahi?
Eh.
Wewe ulikuwa unakaa na nani?
Nilikuwa nakaa na mama.
Na mama.
Eh.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, umemsikiliza binti alivyoelezea kwamba kuna mtu aliwatoa nyumbani Kigoma na akawaleta Mwanza ili kuja kufanya kazi, lakini walipofika aliwapangia chumba na akawa anawapatia shilingi 3,000 kila siku, na ndio waliokuwa wakiishi nayo. Lakini bado haikutosha. Mtu huyu amewafukuza na akawaambia anataka kurudisha chumba kwa mwenye nyumba, na amewaambia waweze kuhangaika wapate nauli waweze kurudi makwao. Nani Dennis?
Ndiyo.
Hebu nikuulize, wakati anakwambia mtafute hela, amewaambia mtafute wapi hela?
Ametuambia tuzunguke hapa mjini tutafute kazi, kwamba kazi za mantilie.
Mtafute kazi za mama ntilie.
Ndiyo.
Na amewaelekeza pa kwenda kuzipata?
Hajatuelekeza, alituambia tu zungukeni mjini mtafute kazi.
Na kule alipowachukua wazazi wenu wanajua mko wapi?
Kiukweli hakuaga wazazi wetu, sisi ndo tulienda kuaga. Tukamwambia tunaondoka tunaenda Mwanza, ila hawamjui. Nyumbani hawamjui.
Wazazi wenu walikubalije kuwatoa nyie lingali mkiwa bado wengine ni wadogo, wengine ni wanafunzi? Kama angekuwa ni mchuna ngozi?
Sisi tulienda kuwaaga, ila yule ambaye yuko kwake anamfanyia kazi za nyumbani, mama yake ndo alionana na huyu aliyetuleta.
Na anamlipa shilingi ngapi?
Anamlipa 30,000.
30,000. Mtoto wa miaka 12 analipwa shilingi 30,000 afanye kazi za ndani.
Ndiyo.
Mnaijua serikali ya sasa?
Hapana.
Hamjui kama serikali haitaki watoto wafanye kazi wakiwa wadogo? Haujawahi kusikia kabisa hata kwenye vyombo vya habari kwamba watoto wadogo wasifanye kazi?
Nishawahi kusikia.
Lakini sasa inakuwaje huyu mama anamwambia anakubali mtoto wake anakuja huku kufanya kazi?
Alimuomba akasema naomba tu akanisaidie kazi kwa sababu mke wangu ana mtoto mdogo, atakuwa tu anamsaidia kazi za nyumbani. Akamwambia ila huyu ni mwanafunzi, shule ikikaribia kufunguliwa naomba tu umruhusu arudi. Akasema sawa. Sasa ndo kama hivyo shule zimefunguliwa, anaambiwa mtoto anatakiwa arudi shule, anasema hawezi akarudi mpaka atakapotaka mwenyewe.
Sasa yule mtoto wa miaka 12 anajua kupika?
Hajui.
Anafanya kazi gani?
Anafanya kazi ya kudeki na kuosha vyombo.
Na kufua.
Na kufua.
Ndiyo.
Anayepika ni nani?
Anayepika ni mama yake ambaye ndo bosi wake wa kike.
Mtazamaji wa makala hii, hatuna la ziada, lakini tunaomba tulilete kwenu, hasa serikali yetu, kwa sababu watu wamezidi kuajiri watoto wadogo. Wewe umeingia leba, umezaa kwa uchungu, watoto wako wanasoma, wanakwenda shule, unakwenda kumwajiri mtoto wa miaka 12, anakuja kukufulia, anakuja kukudekia, anakuja kukufanyia kazi za ndani, lingali watoto wako wanaenda shule. Hakika huu sio ungwana. Basi kwa leo nitaishia hapa, nawaahidi kwamba nitaendelea kushirikiana na hawa wasichana, lakini nitahakikisha namwokoa yule binti ili aweze kurudi shule. Hivi babake na mtoto wako yuko wapi?
Yupo Dar es Salaam.
Anamsaidia mtoto?
Hapana.
Sitaki kujua zaidi kuhusiana na baba, lakini tujue tu kwamba huyu ni binti mdogo na huyu pia ametoka sehemu mbali ambapo huku alikoletwa anaishi kwa mateso, na sasa wanaanza kutangatanga kwa sababu bosi amerudisha chumba, amewafukuza kwenye chumba, hawana pa kwenda, hawana nauli, hawana chakula, hawana chochote, wanazurura, na matokeo yake watoto kama hawa ndio wanaingia mtaani, wanakuwa kama watoto ambao ni ombaomba, lingali wametoka makwao. Wazazi wao hawajui kama watoto hawa sasa hivi wanarandaranda. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, naomba tuendelee kushirikiana ili tujue mwisho wa hili ni nini, tujue yule bosi kule anafanya nini na ni kwa nini ameajiri mtoto mdogo, kwa nini aliwaleta mjini na kuwatelekeza. Asante sana, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu Seba Junior.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.